Na viongozi wa Azimio wamewahakikishia Wakenya kwamba hawana sababu ya kuwa na hofu kuhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumatatu wiki ijayo, huku wakiahidi kwamba hawataruhusu uhalifu ama vitendo vyovyote vya ngawira wakati wa maandamano hayo.
Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amesema viongozi wa mrengo huo watajadiliana na maafisa wa polisi kuweka mikakati kuhusu jinsi watakavyohakikisha maandamano ya amani.
Raila Odinga ametoa wito kwa wafuasi wake kuzingatia ukweli kwamba Kenya ni nchi inayoongozwa na sheria na hakuna mtu anayepaswa kujihusisha na vitendo vinavyoweza kusababisha vifo, uharibifu wa mali na uporaji wakati wa maandamano hayo.
Serikali ilishindwa kunishtaki mimi, wakalazimishwa kuniwacha mimi huru. Mimi sasa nitakushtaki wewe kwa kuharibu jina yangu.
Akiwahutubia wafuasi wake katika uwanja wa Mazembe jijini Nakuru, Raila alisema hatawaruhusu watu ambao watatumia maandamano hayo kusababisha vurugu. Aidha, alisema Wakenya wana haki ya kuandamana, lakini lazima wafanye hivyo kwa amani na kwa mujibu wa sheria.
Katiba Article 37 inakupa mamlaka mwananchi wa Kenya kufanya maandamano, kuketi chini ukitaka, kukataa mambo fulani, kufanya hata migomo, lakini katiba inasema bila kutumia silaha.
We have proceeded on the path of making Kenya a one-party state by buying legislators and enforcing other parties to fold and join his own.
Raila na washirika wake wanasisitiza kwamba maandamano hayo yatadhihirisha kujitolea kwao kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha na kusitisha shughuli ya uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC.